La Mwananchi. Mwananchi wameandika Mpina ivaa wizara nzima ya maliasili, ataka bunge liagize wafukuzwe kazi waziri na watendaji wote wa baraza hilo.
Eh?
Kisa ni wahifadhi wanavyonyanyasa wananchi jirani na hifadhi. Ahoji maelfu ya mifugo iliyokamatwa kutorejeshwa kwa wenyewe. Habari hii iko ukurasa ule wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini serikali yasema mtoto aliyeporwa kwa mama yake atafutwe, ukurasa ni ule wa pili, yule mtoto mwenye ualbino Bwana Machumu atangaza kustaafu. Utaka kufahamu ni nani huyu, chukua gazeti la Mwananchi utakutana taarifa yake.
Ndio.
Lakini uchaguzi waiweka ANC njia panda. Lakini Msigwa mkatia rufaa Sugu akirusha tuhuma nzito. Habari ni ukurasa ule wa 3. Bwana Rais Samia alivyoikwa shahada ya 5 ya heshima, ukurasa ni ule wa pili kwenye ziara yake, tunafahamu hivyo. Lakini barabara Ubungo Kimara kupanuliwa bila bomoa bomoa, ukurasa ni ule wa pili ndani ya gazeti la Mwananchi. Bwana, tunaliweka kando sasa Mwananchi na Majira ndo gazeti ambalo linafuata hivi sasa.
Ndio.
Wameandika Rais Samia andika rekodi ya PhD 5.
Do.
Sawa eh? Rais Samia aandika rekodi ya PhD 5 ni ndani ya miaka 3 ya uongozi wake. Chuo Kikuu cha Korea nacho cha mtunuku chasema anatoa somo kubwa kwa vizazi vijavyo, ukurasa ni ule wa 4, si ndio?
Mm.
Bwana, wabunge wapongeza Rais Samia kutangaza utalii nchini, ukurasa ni ule wa 4 gazeti Majira. Lakini Secretariat ya maadili kuwaweka kitimoto vigogo, ukurasa ni ule wa 4. Lakini jela miaka 50 kwa kubaka utakatishaji fedha, ukurasa ni ule wa 10. Bwana amebaka lakini haikutosha, kuna kesi nyingine ya utakatishaji fedha. Kwa hiyo taarifa hii ndani ya gazeti la Majira, jela miaka 50 kwa kubaka lakini pia utakatishaji fedha.
Jela miaka 30 ya kubaka, 20 ya kutakatisha fedha.
Kwa hiyo ki plus manake ni miaka 50 hiyo.
50. Yeye mwenyewe ana miaka mingapi? Au
Hawajaweka hapa juu ya gazeti hili la Majira, lakini kiukweli sijui kama kuna uwezekano wa kutoka leo ama kesho, labda itokee namna ya miujiza mingine. Nchimbi asema viongozi wasiotatua kero hawatoshi, ukurasa ni ule wa pili. Na tuna shida hiyo ya viongozi wasiotatua kero, tuna shida hiyo
Sure.
wasiotatua.
wasiotatua kero na
Moja kati ya sifa ya uongozi ni hiyo, uwezo wa kutatua changamoto.
Kuna sehemu mpaka unasema hivi tuna uongozi hapa kweli? Ushakutana na hizo vitu eh? Ah, mimi sisi hapa sidhani kama tuna kiongozi. Wakati kiongozi